Ningekuruhusu kunichoma na mkuki wenye kutu namna hiyo?
Mdeke wangu!
Unajua, kutumia mkuki wenye kutu vile sio tu njia haramu ya uvuvi, bali pia ni hatari kwa afya ya binadamu na mazingira ya bahari, hasa kwa watu ambao wangeishia kunila, ambapo kama wangefuatilia na wakajua ni wewe, ungepoteza wateja wako.
Ninakusikiliza, lakini hata sielewi unachomaanisha.
Ninazungumza kuhusu kukusanya, kurekodi, kushiriki na kufuatilia taarifa kuhusu bidhaa ya uvuvi katika mfumo wa kielektroniki. Kitaalamu wanaita ECDT.
Ufuatiliaji na nini? Uhifadhi? Ndio nini hicho?
Acha papara. Hebu kaa chini kwanza nikupe darasa. Kaa chini, usiogope. Sitakufanya chochote. Kwa kuzingatia hali ya ulimwengu wa leo, watu wengi wamekuwa na vigezo maalum vya ununuzi wa bidhaa za uvuvi. Kwa mfano, tumchukulie mtu yupo huko ughaibuni na anataka kununua pweza, lakini kutokana na mtindo wa maisha yake anataka kuwa na uhakika wa usalama wa bidhaa, lakini pia anahitaji kuchangia uvuvi endelevu kwa kutumia mbinu na zana sahihi za uvuvi. Kwa hiyo atasoma msimbo pau kwenye huyo pweza na kupata taarifa zote zilizokusanywa kutokea alipovuliwa mpaka kumfikia yeye.
Sasa anapataje taarifa zote hizo?
Ni rahisi. Mteja huyo anaweza kuona safari ya pweza ikiwa kuna ufuatiliaji kamili wa mnyororo wa usambazaji. Ufuatiliaji ni zana inayoruhusu bidhaa kufuatiliwa hadi ilipovunwa mara ya kwanza. Mvuvi anapopeleka pweza kwa mfanyabiashara baada ya kumkamata, anatoa taarifa zote za eneo la uvuvi na njia iliyotumika. Mfanyabiashara anasambaza taarifa hizi kwa wachakataji, kisha kwa makampuni ya usafirishaji yanayosambaza pweza hao sehemu mbalimbali za dunia, pamoja na taarifa ambazo zimehifadhiwa kielektroniki na kupitishwa katika kila hatua ya usambazaji wa pweza, ambayo huwezesha wafanyabiashara au makampuni kupata taarifa hizi kwa urahisi na haraka. Biashara basi zinaweza kuwa wazi zaidi kwa wateja wao. Sio tu kwamba utakuwa na ufikiaji wa rekodi za pweza wako, lakini habari ya bidhaa yako itapatikana kwa washikadau wanaofaa ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Hii inaweza kuwa maamuzi ya biashara na ununuzi au doria ya mpaka na forodha au maamuzi ya kuagiza bidhaa kutoka nje. Utunzaji taarifa pia unaweza kusaidia sana katika kusimamia uvuvi ili uwe endelevu katika siku zijazo.
Samahani, hii inanisaidiaje mimi mvuvi mdogo?
Ufuatiliaji wa kielektroniki una faida kubwa sana kwako binafsi na kwa jamii nzima. Kwa wavuvi wanaotumia mbinu bora na endelevu za uvunaji, utunzaji na kuhifadhi taarifa za mazao hayo, juhudi zao zinawapa nafasi ya kupata faida kubwa, kwa sababu wafanyabiashara wanaonunua bidhaa zao wanazitofautisha na za wengine, jambo ambalo huwatengenezea mazingira ya kuuza bidhaa zao kwa bei ya juu. Wakijua pweza wao wanaingia kwenye mnyororo wa usambazaji wa bidhaa, wavuvi wanaona thamani ya kufanya kazi yenye kuboresha bidhaa, kukusanya taarifa sahihi na za kina kwenye ufuatiliaji wa mazao haya, kitu ambacho kinachosaidia kuwa na uvuvi endelevu, lakini pia kupunguza uvuvi haramu, uvuvi usioripotiwa na usiosimamiwa, ambayo ni mojawapo ya tishio kubwa zaidi kwa mifumo ikolojia ya bahari na maisha yako.
Kumbe, sasa ninawezaje kushiriki katika huu mfumo wa ufuatiliaji na uhifadhi wa taarifa?
Ni rahisi. Hakikisha unatumia mbinu na zana bora za uvuvi na unasaidia katika ukusanyaji takwimu. Tayari kuna mchakato unaoendelea hapa Kilwa juu ya mpango huu wa ukusanyaji na ufuatiliaji wa taarifa kwa njia ya kielektroniki.
Unaweza kushiriki kwa kuwataarifu wenzako, kuunga mkono na kuzingatia utekelezaji mzuri wa ufuatiliaji na uhifadhi wa taarifa kama utakavyoelekezwa na kutembelea ofisi ya BMU mara kwa mara kwa taarifa na elimu zaidi.
Nilikuwa sijui hilo mimi. Itabidi niwaelimishe na wenzangu kuhusu mfumo huu wa ufuatiliaji wa kielektroniki.
Wewe, nimekwambia nini kuhusu kuongea na binadamu? Unataka kukamatwa au? Hebu rudi ndani.
Sijaongea nao Mama Amina.